Karibu kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester na hii ni M15 TV. Nyuma ya kamera ni Fabian. Tunazungumza hapa na Mzee Kamwe ambaye anahusiana na michezo. Yapo mengi utapata kumsikia kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Lakini nikwambie tu usisite kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu tuungane na Mzee Kamwe. Mzee, heshima yako.
Marhaba sana, mjambo jamani.
Tujambo za siku nyingi.
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko fresh, niko hiyo kama unavyonikuta, unavyoniacha ndio niko hivi hivi.
Siku nyingi sana hatujazungumza.
Sasa hamjapata cha kuongea. Sasa hivi ndo mmepata.
Hapana, mambo yapo mengi, sema tu ndio hivyo tena.
Muda mchache. Basi umenipata leo.
Sawa. Tuanzie na hapa kabisa. Sasa hivi chama lako tunaona linafanya vizuri kweli kweli na watu wanamwaga sifa nyingi kwamba usajili ambao umefanyika mwaka huu viongozi wamefanya babu kubwa. Nataka kujua na comment yako kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwenye kikosi chenu ama kwa wachezaji wenu mpaka sasa hivi kwenye michezo ambayo imecheza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kwenye mashindano mengine.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Timu yangu nimeiona na mechi nimeziangalia, lakini bado sitoi sifa, bali nasema kuna mabadiliko yameanza kuonekana. Kwa hiyo baada ya muda natumaini Simba itakuwa ile Simba tulikuwa tukihitaji, japo sasa hivi imeanza kuonekana, lakini tunakoelekea ndio Simba watu walikuwa wanahitaji. Na watu wakubali kwamba watu wengine walivyokuwa wakipiga kelele, walikuwa sio wanapiga kelele kwamba walikuwa waoni, walikuwa wanaona kwamba kuna kitu hakipo kwenye klabu, kwenye timu. Kwa hiyo nashukuru watu wamevifanyia kazi, sasa hivi vile vitu vimeanza kutoweka.
Umesema hautoi sifa kwa sababu gani?
Unajua ukianza kusifia sasa hivi tutakuwa tunakosea, ile timu bado. Wacha kwanza wajipange. Wamecheza mechi tatu za ligi, wamecheza mechi tuseme mechi za maana ambazo nimeziona zinaleta watu wameanza kuziongelea ni mechi mbili. Mechi ya pili ya ligi, mechi ya tatu ya ligi na mechi ya tatu ya klabu na mechi moja ya klabu bingwa, mechi tatu. Kwa hiyo bado mechi tatu, tusiwape watazamaji wapenzi wakabeba sifa zote za klabu za timu. Tuiache timu ijipange. Kuna wakati utafika timu haitasubiri kusifiwa, bali ukiiona mtu utaisifu mwenyewe.
Kwa hiyo unatoa muda gani labda ambapo pengine utaanza sasa kutoa sifa zako kwamba sasa hivi Simba ambayo tulikuwa tunahitaji sisi ndio hii hapa ambayo naiona?
Mimi kama mimi naomba mechi tano nyingine mbele.
Mechi 5.
Mechi tano nyingine mbele.
Kwa hiyo jumla zinakuwa 8.
Jumla zitakuwa 8 hadi 10 ili ndo nijue kwamba hii ndio Simba jaza vichwa sasa hivi. Tukaanza kuchukua, tukawa sisi tayari tushachukua ubingwa wa Tanzania, ikawa tayari tushaingia nusu finali ya klabu bingwa, wakati hata makundi bado hatujaanza kuyacheza, tukajua timu yetu ikoje.
Kwa hiyo unamwaga asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi kwa timu ilivyokuwa, kwa Simba iliyochukua ubingwa kwa mara ya mwisho, mpaka sasa hivi Simba hii iko asilimia 40.
40.
Yeah.
Kwa hiyo zile 60 bado unazisikiliza.
Bado nazisikilizia.
Kwa hiyo watu wanaozungumza kutoa sifa sasa hivi Simba ile ya moto sijui nini, nani wanamsifia nani, bado kabisa muda.
Tupunguze mihemko. Unajua kinachowaponza wa Tanzania, akilala maskini, akiamka na hela mfukoni ashakuwa tajiri. Lakini kesho muulize ule utajiri uliotangaza umekwenda wapi? Hajui. Sababu alilala hana hela, akaamka na hela, akaanza kuitatulia matatizo yake. Hela ilipokwisha, shida zikarudi pale pale.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu baada ya kuisifia
Naomba wapenzi wa Simba alihitaji apewe muda wa kufanya muunganiko wa timu. Muda ameupewa. Sasa ametukana mpaka na nani? Na wapenzi, ondoka, nenda, maneno kibao ya kebei. Hiyo ndiyo Simba na Yanga. Matokeo yetu tunayapata kwa nguvu kubwa mno, nguvu kubwa sana. Mwandishi, natumaini ukiwa mwandishi hata uchambuzi kidogo unao, na ukiwa uchambuzi unao hata historia ya mpira pia utakuwa unaijua. Hakuna timu duniani Ikapata mafanikio na kocha mpya kwa mara moja. Ndio maana hawako kwenye kile kiwango. Lakini kwa nini hawako kwenye kile kiwango? Kwa sababu bado hawajakaa na kocha wao muda mrefu, kocha akajua huyu ana madhaifu gani, huyu ana faida gani. Akijua ana madhaifu gani, ana faida gani, wale wanaocheza tunaona sasa hivi ni wabovu wa Yanga, wanaweza wakawa ni lulu kwa yao. Unaelewa? Kwa hiyo sasa siwezi moja kwa moja kuwakatia tamaa Yanga nikasema kwamba sisi ndio tuko juu ya Yanga. Yanga nao wanajenga timu yao na kocha wao mpya kama sisi tunavyojenga timu yetu na kocha wetu mpya. Kinachotakiwa kufanya ni kusubiri muda utaongea. Atakayechanga karata zake vizuri, yeye na uongozi wake na kocha wake ndiye atakayepata faida. Lakini sasa hivi nikisema naituhumu Yanga, sawa, mimi Yanga ni mpinzani wangu, lakini uwaga napenda kuongea katika uhalisia kwanza, alafu mambo ya utani na upinzani unafuata. Siwezi kumtuhumu Yanga sasa hivi wakati tayari ashabadilisha kocha mara mbili. Mpaka sasa hivi ligi yetu ya Tanzania hatujapata mechi za nguvu za kuzifanya timu zikapata utulivu. Why? Unaanza kuijaji timu ya nini? Mimi sina sababu ya kuijaji timu.
Wameyatazama makundi pia ya Champions League, ukiwatazama kwenu kwa Simba, ukitazama ya Yanga, wanaona ugumu wa wapinzani ambao wanaenda kukutana nayo na namna ya
Hata kulipepesea macho wala halinisumbui akili. Yanga hawako kwenye kundi kifo na Simba pia wapo kwenye kundi la kifo. Kwa nini? Wote walioingia kwenye makundi ni timu ambazo zimeshindana. Hakuna aliyepewa zawadi ya kufika pale. Zimeingia uwanjani zikacheza kwa ushindani, zikawatoa wapinzani wao kwa ushindani, wakaingia makundi.
kwa ushindani.
Msimu wa mwaka juzi Simba tulipangwa katika kundi gumu sana, lakini kama kumbukumbu zako ziko sahihi, tulikuja tukawa viongozi wa kundi, tukawa juu ya nani? Ya Al Ahly. Sijui una kumbukumbu hiyo, tukawa juu ya Al Ahly, lakini tulishapewa nafasi ya kutolewa. Kwa sasa hivi ukisema Yanga iko kwenye kundi gumu, kama Simba iko kwenye kundi rahisi, utamfanya Simba apate ugumu.
Kivipi?
Swali zuri sana. Sasa hivi Yanga kundi alilonalo hana utani na lile kundi, hana utani.
Hana utani.
Hapa ile amesema ama zao ama zao. Umesikia mdomo? Umesema kinyanyua ile inayotulia ile, yale ni majibu. Umemsikia Mediali baada ya wachambuzi kutupoteza maboya kuona kwamba labda sisi ndio kataa, akasema Simba ipo katika kundi gumu tofauti na watu wanavyofikiria. Ule ndio mchezo.
Zungumza kwamba kundi lao wao na wenyewe ni gumu, licha ya kwamba wengi walikuwa wanalinyoshea kundi la Yanga kwamba ndio gumu zaidi kuliko la Simba.
Wakati makundi anachaguliwa, wakati makundi anapangwa, nilikuwepo kwenye TV na nikaona. Baada ya Yanga kupangwa na wale Waarabu, watu wakapiga kelele wakashangilia kwamba Yanga imefika mwisho. Baada ya Simba kupangwa na wale Waswahili, watu wakashangilia kwamba Simba imefanikiwa. Nikamwambia lazima mpira uheshimike. Mpira uheshimike. Wale kwa pale walipofikia wamepambana wakafika pale, sio watu wa kubeza. Kwa mfano sasa, mwaka juzi tulikuwa washindi, tulipangwa kundi gumu, Simba aliongoza kundi. Mnasemaje mwaka huu kwamba Yanga kapangwa kundi gumu basi atatolewa? Sio kweli. Yanga mpaka alivyotangazwa ile kundi, umesikia akinyanyua mdomo? Umesikia supu ikinywewa? Kama walivyofanya sherehe zikafanyika? Wamejijua kwamba wako wapi. Wanajipanga jinsi ya kutoka, kwamba lile kundi watatokaje. Kwa maana hiyo kila atakapoingia uwanjani Yanga kama wapinzani wangu watakuwa wana akili ya kwamba tunakwenda kutafuta njia ya kuchomoka. Simba sasa tulioambiwa kwamba tuna kundi rahisi, tukizembea tukienda tunakuwa kama enzi ya Udisongo. Ndio maana Mediali akaukataa ule ujinga, ule mtego akaukataa, na mimi ule mtego nimeukataa.
Mtego
Simba yuko kwenye kundi gumu.
Kwa sisi tumpige mtu wa nne tukae nafasi yao, tumpige mtu wa tatu tukae nafasi yao, tumpige mtu wa kwanza tukakae nafasi yao. Hicho kinachotakiwa. Yanga hawako kundi jepesi, wala Yanga hawako kundi gumu. Simba tuko kundi jepesi, wala tuko kundi gumu. Atakayechanga karata zake ndiye atakayepata yake, ndiye atakayeshinda mtihani.
Kwa kimataifa wewe haupo nao kabisa wala kwenye ligi.
Sijawahi kuwepo nao kokote katika maisha yangu, ila sibezi uwezo wao.
Kubadilisha kwa makocha ndio pengine labda inachangia kushuka kwenye kiwango kwa baadhi ya wachezaji, ama ulioni hilo?
Mpango ile ni napenda
Hapendi kupata
ili tu awe nini, awe juu ya mwingine. Kwa hiyo hatuna muda wa kuziandaa timu zetu na makocha waliopo. Kwa mfano huyu Mreno aliyomleta huyu mwaka mpya ali Tanzania huyu,
huyu tu.
nimekaa hapa ukumbuke.
Kwa hiyo mpira na ufahamu.